Hali ya homa, kwa hiyo maana tayari imekwisha kupangwa, lazima twende hivyo hivyo. Hatuwezi tukasubiri homa ipone, itaponea kwenye kipindi hiki hiki hivi. Basi neno linasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote sura ya 2 mstari wake wa 14, neno linasema hivi: nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia somo hilo ambalo linabeba ujumbe wetu mzima wa semina yetu, linasema kwamba ninawaandikia ninyi vijana ni kwa sababu mnazo nguvu na neno la Mungu limo ndani yenu kwa kumshinda yule mwovu Shetani. Basi tukimbie huko. Jinsi gani kijana anaweza akaisafisha njia yake? Somo hili la jinsi gani kijana anaweza akaisafisha njia yake tunaweza tukalipata katika kitabu kile cha Zaburi ya 119, Zaburi 119:9. Tusome hapo na kisha ndo tuendelee na somo letu. Zaburi, nasoma Zaburi ya 119, tusikie neno linasemaje. Linasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Tuombe. Wacheleli kochibwanika nyiwalowe ombe olobanda na vitu vyose, ombe mbasha, ombe monya. Mwami lola twatwombelea bobe busho. Tulemokocha nikanya ubulinda buli mutulinda busuku na chuba. Shita mwami bikyangite bino twakwila kokoko mbele abo bebushu. Tulemuhuna abecha wangena chilemanga utukakele utuelemisa. Mbaka tulimulinganya byashachelela, tulemuuma ni ete byashachelela. Uitakana twauna pelo chobe changame milele mtuli. Shiita lino chuba twabocha ube ushichwe uimani amuchunge na osi ulya uli mutu changa u njela ya Facebook na wale washitu changu njela ya YouTube mwami obi mwene umuchunge na bose na shiita mwami na imana hano niki obi mikecha shike cha babe bana ikambo ete undaki obi mwene na bya biwalo unja bichelele uitani na china la Yesu Kristo mmonya tulimuna nikocha. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Je, ni jinsi gani kijana anaweza akaisafisha njia yake? Ukiangalia andiko hili la Zaburi ya 119 linaonyesha kuwa maisha ya kijana au maisha ya sisi vijana yanatakiwa kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Yanatakiwa kuwa safi. Kwa hiyo tunapaswa tujiulize, hapa kuna swali, ni jinsi gani kijana anaweza akafanya maisha yake kuwa safi? Na ndiyo lengo la somo letu. Umuhimu au ni matarajio gani Mungu anayataka kwa vijana? Kwa hiyo ningeomba ujumbe huu tutakapokuwa tunakwenda kufundisha, yeyote ambaye atatufuata Facebook, YouTube, basi aendelee kushare kwa sababu vijana wengi wapate kujua ni nini matarajio katika maisha yao au ni nini matarajio ambayo Mungu anayataka kutoka kwao. Haleluya. Kuna swali, ni jinsi gani kijana anaweza akaisafisha njia yake? Kuna swali ya pili inasema kwamba kwa kulitii neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia vizuri, somo linatuambia kwa lugha nyingine ni kwa namna gani Ni kwa namna gani kijana anaweza akasafisha njia yake? Vijana wengi tunafikiria kwamba njia ya kusafisha maisha yetu ni kuwa na utajiri. Njia ya kusafisha maisha yetu ni kwenda tunajitapa kwa watu, sijui kwa wanawake, sijui kwa wanaume, ndo namna ya kusafisha. Kuna wengine wanasafisha njia zao au maisha yao kwa namna ya kuharibu majina ya watu wengine, kwa namna ya kuchafua majina ya watu wengine, ila sisi hatuko huko. Unatakiwa ujue namna ya kusafisha maisha yako mbele za Mungu, sio usafishe maisha yako mbele za wanadamu. Watu wengi tunasafisha maisha yetu mbele za wanadamu tu, lakini mbele za Mungu tunakuwa ni wachafu wa hali ya juu, tunakuwa ni wachafu wa kupindukia. Sasa Mungu anatamani siku ya leo, na ndio maana aliweza kutoa ufunuo huu wa neno hili la namna gani vijana wanaweza wakafanya nini, wakayajua manufaa yao ambayo yako ndani yao mbele za Mungu. Angalia, kuna mtu anaweza akatoka mahali hapa akaelekea sehemu nyingine au nchi nyingine. Atakapokwenda katika ile nchi, anakwenda na ile hali ya kutaka kusafisha jina lake ili mahali pale apokelewe vizuri. Sasa kuna baadhi ya watu wanapotoka kwenda sehemu nyingine, wanakwenda na namna ya kuanza kuchafua sasa wale au sehemu au nchi aliyotoka. Mimi pale nilipokuwa nikiishi au kule nilipokuwa nikiishi kulikuwa hali ya hivi na hivi na hivi na hivi, na ndiyo maana leo nimekimbilia hapa, au na ndiyo maana leo nimekuja huku kwenye hii nchi nyingine, ni kwa sababu ya kule ambako nilikuwa kulikuwa hivi hivi na hivi. Sawa, hatujakataa kuna watu wametoka sehemu baada ya kuchafuliwa mahali ambapo walikuwa wakiishi na kwenda kukaa sehemu nyingine kwa usalama. Lakini usalama wako ambao tunautaka leo ni usalama wa wewe na Mungu wako, sio usalama wa wewe kutengeneza na kuweza kuharibu uhusiano baina ya watu wengine. Tutoke huko. Kuna swali nataka vijana tujiulize. Ni jinsi gani mimi kijana ninaweza nikaishi maisha matakatifu kutoka ujanani mpaka uzeeni? Tunakuwa na hali moja ambayo inakuwa inatusumbua vijana. Tunakuwa na hali ya kwamba siwezi nikamtumikia Mungu ingawa bado niko kijana. Ile linatusumbua sana. Wengine wanakuwa wanatumia lugha kula ujana bado ungali hai. Lakini ndugu yangu, nataka nikushaurie jambo moja. Kula ujana bado ungali hai. Kuna wakati unakula ujana, lakini ujiandae pia wakati ambapo utatamani kumtumikia Mungu. Utakuwa ni wakati wa ujana nao kufanya nini? Kukukula wewe. Sijui kama naeleweka, wana wa Mungu. Wakati unazungumza kwamba mimi maisha yangu bado nakula ujana, bado nakula raha na banzele, nakula raha na vijana wa mtaani, ndugu yangu, ipo siku ujana ule ambao ulikuwa unaukula nao utafikia hatua ya kuanza kukukula sasa. Sasa usifikie kwenye nafasi hiyo au kwenye hatua hizo za wewe kuliwa sasa na ujana. Muda ndo huu. Kama nikiishi maisha ya utakatifu au kama hivi nilivyo mimi bado niko kijana, imenigharimu nini? Nimetoa shingapi? Nimetoa dola ngapi? Au nimegharamia ngapi Kwa mpaka niwe nafikia hatua kama hii niliyosimama siku ya leo, mpaka nifikie hatua ya kutumiwa na Mungu, ya kutumikishwa na Mungu, au ya kumtumikia Mungu. Kipindi bado ninakuwa, niliishi maisha ya kuitwa mzee. Na kama nilikuwa naitwa mzee ni kwa sababu marafiki zangu walikuwa ni wale watu ambao ni watu wa makanisa. Na unajua vijana ambao wanajiweka kwenye masuala ya kanisa huwaga wanatuitaita ni wazee. Yule naye amekwisha jizeekesha, yule naye amekwisha kuwa mzee. Amekuwa wa kuvaa masuruali ya hapa, amekuwa wa kuvaa vima t-shirt vya hapa, amesijua amekuwa yeye na gitari tu kila siku mikononi. Ndugu yangu, hayo maisha tunayoyaishi sisi ambayo unatuambia ni maisha ya uzee, kuna raha yake ambayo wewe mwenyewe haujui. Kuna raha ambayo wewe mwenyewe unasema kwamba ninakula raha, lakini ni uchungu. Unakula raha nje tu, lakini ndani unakula ni mambo ya uchungu. Unakula ni mboga uchungu. Unakula unameza pilipili. Hakuna raha. Sisi ambao tunaishi maisha haya ya kumtumikia Mungu, maisha haya ya kumtegemea Mungu, kuna raha ya kipekee ambayo wale ambao wana mihera ya kwenda wanacheza katika mabaa, wale ambao wana mihera ya kwenda wanaharibu kwa ajili ya wanawake, na wale ambao wana mihera kwa ajili ya kuharibu kwa wanaume. Wapo wanawake wanaotoa pesa. Utakuta mwanamke anatoa pesa kuonga mwanaume, waende wakule raha, waende out, waende beach, na huko wanasema wanaenda kukula raha. Ndugu yangu, hakuna raha zaidi ya kumtumikia Mungu. Hakuna raha zaidi ya kutengeneza maisha yako na Mungu. Ngoja tushuke. Kuna ujumbe unasema kwamba kijana, mtu awaye yote wala asije akaudharau ujana wako. Kijana, mtu awaye yeyote asije akaudharau ujana wako. Kwa nini Paulo aliweza kuandika neno hili au alitaka kutoa ushauri huu kwa Timotheo? Ni kwa sababu alijua nini au ni thamani gani kijana aliyo nayo mbele za Mungu. Lakini sisi tunashindwa kuelewa ni uthamini gani ambao Mungu anaweza kutuwekea mbele. Tuangalie katika kitabu hicho cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 4:12, neno linasema hivi: mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali wewe kijana uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo wako. Hizi ni namna za kijana au ni njia mojawapo za wewe unaweza ukasafisha njia yako. Kwa hiyo njia yako au maisha yako kuwa safi, kwanza unatakiwa ujichunguze kwa maneno. Ni maneno gani unayaongea kwa watu, na watu wanakuchukulia wewe ni nani kwa kutamka kwako au kwa matamshi yako au kwa maneno unayokuwa ukiyazungumza. Kuna watu wengine wanaonekana wana hekima ndani yao. Kuna vijana wengine wanashikiliwa makanisani na kuwaona wathamani kwa sababu ya namna wanavyoongea na wazee. Jiulize wewe unaongea namna gani? Jiulize katika kinywa chako unapokuwa ukizungumza na wachungaji au unapokuwa ukizungumza na vijana wenzako katika makundi au katika tuseme katika swala la kanisani, unakuwa ukizungumza namna gani?
Au umekuwa mtu wa kuropoka ropoka tu? Au umekuwa mtu wa kukashifu wengine? Au umekuwa mtu wa kujiweka wewe ndo mtakatifu zaidi ya wengine? Haleluya. Paulo anasema hivi, awaye yote asije mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa wale wanaoamini katika usemi wako na mwenendo wako. Mwenendo wako. Haleluya. Kwa hiyo ni namna gani wewe unaenenda? Ni namna gani wewe unaishi maisha yako, unayaishi kivipi? Mahali ambapo utakuta vijana wengi, kuna vijana ukiwakuta stori zao wao ni mademu tu. Utakuta mademu na utakuta wanawake stori zao yule mwanaume, yule sijui nani. Hayo ndio yamekuwa ni maisha yao. Lakini ukikuta kundi mbili tatu za wanawake vijana wanaoongelea maswala ya kiungu au maswala ya kanisa ni wachache sana. Na hapa ndipo ujana ulipotelea. Na hapa ndipo ujana uliangamia. Na ndiyo maana Roho wa Mungu anaendelea kujifunua kwa watumishi wake, kutaka kurudisha zile nafsi zilizopotea kwa njia ya mafundisho. Maana makanisani hatufundishwi tena, ni mahubiri kwenda mbele. Na ndiyo maana tunatakiwa tuchukue hatua nyingine mbadala ya kuweza kufundisha vijana. Tumetambua kuwa vijana wengi maeneo yao yamekuwa ni Facebook, TikTok, YouTube, Instagram. Tume move on. Tunaendelea, tunawafuata kokote kule ambako mtaenda. Tuachaneni na story, tuachaneni na zile story za kila siku. Wewe mkikutana wanawake wawili watatu ni story tu. Yule kijana yule anakaa state fulani, yule anakuwa wa Idaho yule, unajua yule naye yule, yule anakuwa yule anaimbaka kwenye ile nani ile music gang ile sijui ni mambo kama haya. Inatia huruma. Vijana nao ni hivyo hivyo, stori zao ni wanawake tu. Yule binti wa sehemu fulani, stori zao ni wanawake tu. Ulimuona yule dada kule Facebook, yule nani yule. Tunataka Facebook iwe na story ya mafundisho ya neno la Mungu. Nimemfuatilia mtumishi Chris Rohosafi akiwa akizungumza au akiwa anafundisha somo fulani. Nimemfuatilia mtumishi fulani wa sehemu fulani alikuwa akihubiri, nilipenda. Hizo ni historia nzuri ambazo zinakwenda kusafisha maisha yako wewe na Mungu wako, ambaye anakwenda kutengeneza maisha yako ya baadaye. Usiishie tu kupiga story za Facebook za wanawake na wanaume. Usiishie, wengine wanapiga story za kutafuta dawa za kudhibiti wanawake, hasa hawa vijana wanaokwenda kuolewa na bado ni wadogo. Yaani utakuta ulikwenda kutamani kuolewa ukiwa na miaka 16. Lakini huyo anayekwenda kuolewa akiwa na miaka 16 ameshajua dawa za kila aina za mapenzi, za kudhibiti, wanaita nini pale mtumishi, wanaita wanakuwa wanatumia lugha moja hivi ya kudhibiti mwanaume. Na wanaume nao ni hivyo hivyo. Dawa zimekuwa za kila aina. Waganga na wao baada ya kuona kuwatafuta madawa wamekuwa wengi. Ukiingia Instagram, ukiingia Facebook, utakuta waganga wa kienyeji wa kila namna, wa kila aina. Na hao utakuta komenti. Utakuta komenti na watu wa kushare ni wengi kuzidi watu wanaoshare mahubiri. Na utakuta wengi wanaoshare mambo hao ni vijana, sio wazee.
Bwana Yesu atuhurumie sana wapendwa. Mwenendo wako, mwenendo wako. Inashuka hapo inasema hivi: na katika upendo, kupenda watu, namna sio upendo wa magirlfriend na maboyfriend. Katika upendo, upendo unaozungumzwa hapa ni upendo wa ukaribu, upendo wa ukarimu na watu wengine, sio kuonyesha upendo kwa nje na ndani wewe ni mnafiki. Yaani unachekelea watu kwamba unawapenda na kumbe huku ndani unawachimba. Unabaki kuongea, leo umeongea na Jeremiah, kesho unakwenda kuongea na Msambia, unamwambia Msambia, unajua nini? Nilivyokuwa nikiongea na Jeremiah alikuwa anaongea hivi na hivi na hivi kukuhusu wewe. Wadada, hii hali imetawala sana kwenu na sio kwenu, tunakuwa wanaume. Tukimbie huko. Kwa imani, nasema katika imani pia na usafi. Haleluya. Na usafi. Imani yako, mtu asikudharau. Tunashindwa kulinda imani zetu. Tunashindwa kulinda imani zetu na tunadharaulika kwa sababu ya kushindwa kulinda imani zetu. Utakuta mtu anashindwa kutetea imani lake. Mtu anajiita ni Mkristo, lakini ukimuuliza akuambie versi mbili za Bible, hiki kitabu ambacho ndo kinabeba Ukristo, ukimwambia azungumze tu versi mbili katika hiki kitabu, au aseme Biblia imechukua mzigo wa vitabu vingapi, anashindwa kukuambia, anashindwa kutetea imani lake. Ukimuuliza wewe ni Mkristo, ndiyo mimi ni Mkristo. Zaburi ya 23 inasemaje? Haleluya, msifuni Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utakuta huyo naye labda tusiseme tu ni Mkristo wa kawaida, utakuta ni mwimbaji kanisani. Na wanaokuwa na hali hii ya kutokujua hiki kitabu, wengi ni hawa waimbaji tunaojiita waimbaji wa nyimbo za Injili, waimbaji wa kipekee. Umesikia hizo lugha? Mwimbaji wa kipekee wa nyimbo za Injili. Sawa, ni mwimbaji wa kipekee wa nyimbo za Injili, lakini Injili hauijui. Unashindwa kutetea imani lako. Na ndio maana kumekuwa na lugha ya kuambia kwamba mmekuwa na imani tofauti na ya Kikristo, mmekuwa na imani ya kidunia, kwa sababu ya kushindwa kutetea imani. Amemalizia na usafi. Usafi sio wa kuvaa suti tu. Usafi wa moyo. Moyo wako kuwa safi. Na hata kama ni usafi wa kuvaa, kuna mtu unaweza ukakuta umevaa nguo ni mpya, umeitoa sokoni, ni mpya umeinunua online, lakini kwa mfano ikiwa ni sketi inaishia juu ya magoti, ndugu yangu, huo ni uchafu. Umevaa nguo chafu, haujavaa nguo ambayo imefanya nini? Imekuwa safi, ambayo ni safi. Umevaa uchafu. Utakuta mtu ameenda sokoni, amenunua suruali. Vijana, utakuta mtu amenunua suruali ni nzuri, jeans, haikuwa imekatika sehemu hata moja. Anafika nyumbani, anachukua mkasi au anachukua wembe, anaanza kukata yeye mwenyewe. Nguo ilikuwa ni safi, lakini ameichafua kwa kuanza kukata na vimawembe na vimikasi. Anakata nguo iliyokuwa safi ili yeye maisha yake yeye sio msafi. Na huyo ni mwimbaji, ni mwanakwaya, kwa sababu maisha yake yeye sio safi, ni machafu. Kwa hiyo hata akinunua nguo safi, Anatamani ile nguo iwe chafu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nguo inakuwa chafu kwa kujipendelea mwenyewe. Nguo imetoka sokoni, ni mpya, ni nzuri kabisa, inapendeza. Ukivaa hivi mademu wanakufuata hata nyuma. Wewe utakuta mtu anaenda kununua suruali anaanza tena kuikata. Na sio wanaume, tunakuwa madada hivyo hivyo. Utakuta kabinti kule kwetu na Afrika tulikuwa na hali mwanamke hawezi kuonyesha paja. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kawaida. Mwanamke kabinti kazuri kanakwenda kununua suruali nako kanakuja kanakata. Mara anakwenda kununua suruali anakwambia anatoa sijui $50, ananunua suruali ambayo imekatika humu. Umekwenda kununua suruali ambayo inakushika vizuri kiunoni. Umekwenda kununua suruali, umenunua na mkanda, lakini unakuja kuvaa hilo suruali unalivalia humu hivi. Na ukishalivalia humu hivi tena unakuwa unatembea kama kimtu ambacho kimejinyambia. Umekuwa ni mchafu, si mtu ambaye amenyamba ni mchafu. Na kama wewe unavaa kisuruali kinashuka humu chini, umekuwa ni mchafu na wewe katika wale watu ambao wamejinyambia humo. Kwa sababu umetamani kuwa mchafu. Umetamani kuwa sawasawa na wale wanaojinyambia. Mtu akijinyambia anatembea hivi, na wewe umetamani kuwa kama ambaye amejinyambia. Jinsi gani kijana anaweza akaisafisha njia yake kuwa safi machoni pa Mungu? Kwa kutii neno la Mungu. Kutii. Vijana wengi kutii imekuwa ni nguzo sana, na tunashindwa kutii zaidi sana wazazi wetu. Je, unaposhindwa kutii mzazi wako utakuja kunitii mimi mchungaji? Unashindwa kutii wadogo zako na wakubwa zako manyumbani, utakuja kutii sisi wachungaji? Jibu ni hapana. Hebu tusome, au tuangalie katika Waefeso, tuangalie Waefeso 7, Waefeso 6. Waefeso 6 tusikie neno linasemaje. Waefeso 6:1. Waefeso 6:1. Neno linasema hivi. Waefeso 6:1. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ndiyo haki. Yaani mzazi anakutuma leo, na tumekuwa na hii hali. Ngoja nichukue mfano wa kununua magari. Ambaye amenunua gari ni baba yako, aliyenunua gari mama yako, lakini atakwenda kusoko kwa makondisio. Haujatoa hata $100, hata $50 haujatoa. Mzee amejipiga huko akapata zake sijui 7,000 5,000, akanunua gari. Akaona hivi gisi nimekuwa na kijana na ambaye yeye tayari amekwisha kupata driver license, wewe utakuwa unatembeza gari. Lakini yule mzee kwenda sokoni inakuwa ni issue. Anakuwa anapangiwa appointment. Yaani mzee anakuwa na hali kusema kwamba mimi nitaenda sokoni Saturday. Kufika Saturday jamaa yuko state, kupiga simu niko Kentucky, kupiga simu huko wapi niko Idaho. Tumekuwa wasumbufu kwa wazazi. Hawatuelewi. Tumekuwa wakosa adabu. Hatutii tena. Jiulize, wewe umepewa ni gari tu, huku unamhangaisha mzazi wako ndo aliyekuzaa. Mimi nije tu nikwambie bwana, Saturday tutakuwa na mafundisho ya vijana kanisani.
Wewe ambaye mzazi wako anakuambia tu Saturday tunatakiwa twende kumwangalia fulani, unampiga chenga. Sasa mimi naye kuambia Saturday tutakuwa na mafundisho, utakuja? Kutii. Na ndio maana ukiangalia kwenye Warumi utakuta kuna neno linasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Utakuta kwenye vilio, tuchukue mfano, utakuta mtu anashindwa kwenda kuziria msiba, anasema kwamba nitatuma pesa. Mnaangalia hii imekuwa ni nguzo sana, na sio kwa vijana tu, hapa nizungumzie watu wote. Mtu anashindwa kuparticipate kwenye harusi ya ndugu yake, anasema mimi nitatuma pesa tu. Lakini ikifikia harusi ya mtu mwingine tu ambaye ni rafiki tu kawaida, sijui nini, anakata tiketi hata ya 1000 anakwenda. Ya ndugu yake alishindwa, ambapo palikuwa nafasi pa yeye kutembeza hata masaa mawili kwa gari, ametuma pesa. Kwa mtu mwingine wa kawaida, kwa sababu yuko famous, kwa harusi ya fulani hatuwezi kosa kwenda kule, hatuwezi kosa kwa watu wengi, lazima twende kule kwenye harusi ya fulani, huko tunaenda. Baba yako alikuomba nafasi ya kumpeleka kwenye harusi sijui North Carolina, ni karibu kutoka Virginia kufika North Carolina ni karibu masaa mawili. Umekataa, lakini kwa sababu kuna harusi sijui ya mwimbaji fulani yuko famous, au kuna harusi ya mchungaji mmoja yuko famous, harusi ya mchungaji Gaston huko siwezi miss, mimi naenda kabisa, nalipa 1000 tiketi inakatwa, naenda. Kutii. Unashindwa kutii wazazi wako, utawezaje kumtii Mungu? Unashindwa kuwapenda wazazi wako, utawezaje kumpenda Mungu usiyemuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kutaka kusafisha maisha katika ulimwengu huu tunaoishi, kitu kikubwa na tena sio kikubwa sana, ni kitu kadogo tu ambacho wewe unatakiwa ukae chini na unyenyekee, ni kulitii neno la Mungu, kujifunza tu neno la Mungu. Mafundisho haya tunayatoa ni bure, hatulipishi, lakini ukienda kwa waganga wa kienyeji wanakuomba pesa. Sisi tunasimama hapa tunafundisha ni bure, tunanunua ma instrument ya kwenda live Facebook ya wapi na sijui na sijui Telegram, sijui Instagram, sijui wapi, YouTube. Sababu kuu ni wewe kupata injili bure kama ilivyotolewa.